Aristote. Eh? Simba kapata saizi yake. Kachoka kutapeliwa na wa mjini, mara wameweka taarabu, mara wengine wameposti sijui maua ya meusi. Kilomita chache kabisa mna majungu. Wananzengo jaribu kusaminisha. Bosi Simba. Toka chini mzoa vikao. Lazima mchuchumae, lazima mkojo wa bani sasa hivi. Saminish.
Hatari.
Eh? Kitu kimesimama hicho. Mwanaume kakamilika hana kitambi.
Binafsi kitu ambacho siamini ni kwamba leo Tanasha Donna Oketch kasalitiwa na Aristote. Yaani Aristote kamsaliti Tanasha Donna Oketch. Unajua wameshaongea watu wengi sana kuhusiana na kuvunjika kwa hili penzi la Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna Oketch, au sio? Amekwisha ongea Juma Lokole, kaongea Esma Platnumz, lakini binafsi nilikuwa bado nataka kumsikia Aristote atasema nini, au sio? Kuhusiana na kuvunjika kwa penzi la Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna Oketch. So unajua hata zile story ambazo nilikuwa nakuletea, comment za watu nyingi nilikuwa nikikusomea, wengi wanasema kwamba tunamsubiria Aristote aweze kuongea. Aristote atasema nini mzee wa vikao, au sio? Kwa nini watu wengi walikuwa na shauku kubwa ya kutaka kusikia maneno ya Aristote? Ni kwamba Aristote ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa karibu sana na Tanasha Donna Oketch. Mmoja kati ya watu ambao walimpamba sana Tanasha Donna Oketch kipindi kile anaingia katika mahusiano na Diamond. Yaani Aristote alikuwa ni mstari wa mbele kumhakikishia kwamba Tanasha Donna Oketch pale kwa Diamond kafika. Na alikuwa anamhakikishia Diamond Platnumz kwamba kwa Tanasha Donna Oketch Diamond kafika. Alikuwa anamwambia Tanasha Donna Oketch ana mwili mzuri, ni kama vile bikra, ni kama vile sijui nini. Yaani Aristote alikuwa anampamba kweli Tanasha Donna Oketch. Mimi nikataka kujua Aristote ataongea nini kwa hili penzi kuvunjika, au sio? Sasa mimi siamini kama leo Aristote kamkana Tanasha. Siamini kabisa kwamba leo Aristote kamkana Tanasha. Moja kati ya interview ambayo kaweza kufanya leo, ameweza kufunguka vitu vingi sana ambavyo binafsi nimebaki mdomo wazi. Yaani Aristote huyu huyu anasema Tanasha Donna Oketch ana moyo mbaya hatari. Yaani Aristote anasema kwamba Tanasha Donna Oketch anaweza akakuchekea kwa nje. Yaani ana tabia zile za kizungu zile. Anaweza akakuchekea kwa nje, lakini kwa ndani amekununia hatari. Yaani ndo yule mtu ambaye wanakuchekea huku anakuua, au sio? Yaani Tanasha Donna Oketch anaweza kutoa lakini kwa ndani amekuchukia hatari, au sio? Anasema kwamba Tanasha Donna Oketch kitu ambacho kimemponza ni kwamba yeye binafsi alikurupuka kwanza kumwendea Diamond Platnumz kwa pupa, au sio? Yaani Aristote leo anasema kwamba Tanasha Donna Oketch alikurupuka kumwendea Diamond Platnumz kwa pupa. Alikurupuka akataka umaarufu kwa pupa, akaenda akabeba mimba ndani ya siku mbili baada ya kuonana na Diamond Platnumz. Anasema hivi kweli kama una akili yako timamu kweli unaweza ukabeba mimba ndani ya siku mbili kumuonana na mwanaume tena maarufu, ukambebea mimba ndani ya siku mbili kama hautaki na wewe umaarufu. Unaona? Aristote anasema kwamba Tanasha Donna Oketch kitu ambacho kimemfanya mpaka aachike ni kwamba aling'ang'ania kwenda kwenye show ya huko Marekani. Yaani Tanasha Donna Oketch alikuwa anang'ang'aniza, alikuwa anapendekeza kwamba bwana na mimi nichukueni twende wote kwenye show ya Marekani. Diamond Platnumz akasema wewe tulia, unaenda Marekani kutafuta nini? Kwa sababu wewe haupo kwenye ratiba ya ile show. Sasa wewe utaenda kule, utaenda kuperform kama nani, au sio? Na uongozi wa WCB wakina Babu Tale, wakina Mkubwa Fella wasingemchukua Tanasha kwa sababu kwenye kazi hamna swala zima la mapenzi, au sio? Maanake kwamba kama ni kazi ni kazi, kama ni mapenzi ni mapenzi. Sasa Tanasha Donna Oketch anataka atangulize mpaka mapenzi kwenye kazi, yaani maanake alazimishe kwamba kwenye ile show ya Marekani aende akaperform hata kama kwenye ratiba haipo. Diamond Platnumz akamwambia we unataka kunipanda kichwani wewe, au sio? Diamond Platnumz alipoenda kule, Tanasha Donna Oketch akasema au akaweka ratiba ya kwamba yeye anaenda kuperform Element. Kitu ambacho Diamond alikifanya ni kwamba alichukua mkonga tu, maana alichukua simu akapiga akasema, wazee hamna kwenda yoyote kwenye hiyo show. Wazee hakuna mtu yoyote kwenda kwenye hiyo show. Kwa hiyo kuanzia wasanii wa WCB, watangazaji wa WCB, mafans wa WCB wote wakahamia kwa Lavalava. Hebu jiulize tu kwa akili ya haraka haraka, Aristote anasema kwamba Hamna fans yoyote wa WCB ambaye alionekana yuko pale. Yaani hakuna shabiki yoyote wa WCB ambaye unamjua wewe alionekana yupo kwenye show ya Tanasha Donna Oketch. Hata kama show zimegongana kwamba kuna Lava Lava, kuna show ya Tanasha. Ina maana Tanasha yeye hana mashemeji ambao wanampenda, wote wanaenda kwa Lava Lava. Wanasemekana kwamba kumbe simu ilitokea mbele bwana. Simu ilitokea kwa Diamond Platnumz, ilitokea kwa Simba mwenyewe kwamba hataki mtu yoyote aende kwenye ile show ya Tanasha Donna Oketch. Mjiona mambo huo. Sasa wanakwambia kwamba baada ya pale huyu Tanasha Donna Oketch baada ya kuona kwamba yuko peke yake pale akakasirika, akasusa, au sio? Sumu ikamjaa. Baada ya kumaliza show ndo akaenda kuchukua apartment pale Masaki akalala, manake akaacha kwenda kulala Mbezi. Eti kisa nini? Diamond Platnumz bwana kasema hakuna mtu yoyote kujitokeza kwenye hiyo show. So unajua tena Diamond Platnumz bwana waga hata kwenye interview zake anasema kwamba hawezi kuendeshwa na mwanamke, au sio? Manake mwanamke yoyote ukionekana kwamba unataka kumpanda kichwani, we subutu. Kwa hiyo ARISTOTE anasema kwamba ni amri ya jeshi kutoka kule. ARISTOTE anasema kwamba Tanasha Donna Oketch alikurupuka mwenyewe, asimlaumu mtu yoyote. Hata mama Diamond Platnumz hatakiwi kulaumiwa kwa sababu yeye anapokea mwanamke kutoka kwa mtoto wake ambaye akimleta nyumbani. Ampangii mwanamke mtoto wake kwamba baba Diamond Platnumz asivyo oa hiki, oa huyu, oa huyu, oa, no. Yani yeye mwanamke yoyote ambaye Diamond Platnumz atamleta ndo huyo huyo ambaye atampokea. Kwa hiyo mama Diamond Platnumz hana makosa yoyote kwenye kuvunjika kwa hili penzi la Tanasha pamoja na Diamond Platnumz. Kitu ambacho ARISTOTE anasema kwamba yeye binafsi anasubiria tamko, kauli tu kutoka kwa Diamond Platnumz ya mwisho kwamba bwana kwa Tanasha Donna Oketch tumefuta. Anasema atapiga bonge la X kwa Tanasha. Hakuna kulike, hakuna kucomment chochote, hakuna kuposti chochote kinachomuhusu Tanasha. Anasema yani Diamond Platnumz bosi wake anamuita bro, brother, yani chochote kile atakachokiongea kwamba bwana kwa Tanasha Donna Oketch hatupo tena. Anasema atampiga Tanasha bonge la X ambalo mwenyewe hajawahi kupigwa, yani hata komentiwa, hata postiwa, hata laikiwa, yani vitu vyote hivyo vitakuwa vinafanyika kimya kimya, au sio? Ni kweli ARISTOTE mwenyewe alishawahi kuongea kwamba moja kati ya vitu ambavyo hata kuja kufanya ni kumsaliti Diamond Platnumz. Yani kwamba eti Diamond Platnumz yupo kwa Zari alafu yeye yuko kwa Tanasha, we subutu, au sio? Manake yeye binafsi anasema kwamba endapo Diamond akihamia kwa Zari tutarudi kwa Zari. Haijalishi aliachana naye tukamponda, tutarudi kwa Zari, tutampamba, tutamweka sawa, atakubali. Endapo Diamond Platnumz akisema wewe wazee tunahamia kwa Tanasha, tutarudi kwa Tanasha, tutampamba, tutamweka vizuri, atakubali. Na kweli Tanasha Donna Oketch kipindi anapambwa na ARISTOTE mwenyewe alizania da, hapa kweli nimefika. ARISTOTE alimjaza maneno fulani hivi, wewe ni mbichi, wewe sijui ni kilomita 0, wewe sijui nini, yani maneno fulani hivi ambayo yani Diamond Platnumz mwenyewe alikuwa anakubali kwamba da, hili jamaa lina maneno kweli yani. Ni moja kati ya watu ambao ni wambea alafu wana maneno fulani hivi ambao ni kuntu kweli kweli, au sio? Ya kukupanga ukapangika. Sasa ARISTOTE mimi sidhani, yani sikuzani kama anaweza kumsaliti Tanasha Donna Oketch na kusema kwamba Tanasha ana moyo mbaya hatari. Wakati pale zamani alikuwa anasema Tanasha ni mpole, Tanasha ni mtu wa watu, Tanasha ananisapoti sana, Tanasha ananisaidia, Tanasha sijui ni nini. Unajua zile alikuwa anampamba sana, lakini leo binafsi anasema kwamba Tanasha ana moyo mbaya sana. Bwana, mimi ni sio mwongeaji sana, dropisha comment yako hapo chini mimi nitapita nayo. Mambo ni mengi, muda ni mchache, episode bado ni nyingi sana ambazo naziona kabisa ziko mbele yangu za Tanasha Donna Oketch. Dropisha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.